Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Maiti yachomoka kwenye jeneza wakati wa mazishi. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, sehemu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe habari zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii. Mpaka hapo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu pindi tunapoziweka. Mimi ni Patrick Temba. Wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ama kweli kuna vitu huwa vinatokea duniani vinashangaza na kustaajabisha na kusikitisha sana. Ambapo Limo Media tumekutana na hili hapa na tukaona ni vyema kukuletea pamoja na wewe. Unaambiwa familia nchini Ghana huwapa mkono wa buriani au wapole wapendwa waliofiwa au kupatwa na msiba kwa mtindo wa aina yake, ikiwa wengi wao hata huwaajiri vikundi fulani vya kucheza kwenye msiba kwa ajili tu ya kuwaliwaza wafiwa. Mtindo huo wa ndugu au watu wa karibu wa familia kuwaajiri vikundi hivyo vya kubeba sanduku la maiti na huku vikisakata densi kwa nyimbo umeonekana kushika kasi mno nchini humo, kwani umekuwa ukifanywa kwenye misiba na mazishi mengi na ni bayana umeonekana kuwa utakuwepo kwa muda mrefu zaidi nchini humo. Hata hivyo, kwenye tukio moja la msiba mambo yalionekana kwenda tofauti. Katika mazishi moja wa ndugu aliyedaiwa kuwa ni kiongozi wa serikali ya mtaa, baada ya maiti kuchomoka kwenye jeneza wakati wamebeba jeneza hilo na huku wakiwa wamecheza kama wanavyofanyaga. Katika video moja iliyosambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ikionyesha jamaa pamoja na ndugu wa marehemu wakiwa wameachwa na mshtuko baada ya maiti ya mpendwa wao kuteleza na kuanguka kutoka katika sanduku lililokuwa limembeba. Hii ilitokea baada ya kikundi cha wabebaji wale wa dansi ambao walikuwa wamebeba sanduku hilo kupoteza mwelekeo, yani kupishana staili za kucheza na kupelekea maiti kuchomoka kwenye sanduku hilo kwa bahati mbaya na kuanguka chini. Tukio hili liliwashangaza wengi, huku pia washirika wengine wengi wa msiba wakionekana kukimbia kwa kutokuelewa kilichotokea. Familia pamoja na waombolezaji mbalimbali walionekana kupatwa na mshangao kufuatia kihoja hicho, huku jamaa hao wakiwa katika harakati za kufunika mwili wa marehemu. Naam, mtazamaji wa Limo Media, swala hili limetokea huko nchini kwa wenzetu Ghana, ambapo sisi tukaona swali, je, tukio kama hili lingetokea Tanzania ingekuwaje? Hebu niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi zinapotokea. Mletaji wa taarifa hizi mimi ni Patrick Temba. Asante kwa kutazama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.